Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kupokea hati za utambulisho za mabalozi wateule wawili. Mojawapo ni balozi mteule wa Marekani hapa nchini Mheshimiwa Donald John Rent. Hati hizo za utambulisho mabalozi hapa nchini zimeweza kupokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Hebu tutazame ambavyo ilikuwa.
Na kama unavyosikia amewasili hapa nchini muda si mrefu, ni takriban wiki moja tu tangu amewasili hapa wakati wa msiba wa Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, lakini tunaambiwa kwamba alishakuwepo hapa miaka 30 iliyopita. Mike ambaye ameambatana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Brigedia Jenerali Ibuge, na wanazungumza mawili matatu kumtambulisha pale kwa katibu. Mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka Ikulu ya Dar es Salaam, niko na Balozi Masilingi hapa tukizungumza mawili matatu kuhusiana na balozi huyu wa Marekani. Dr. Balozi Wilson Masilingi,
Mheshimiwa Rais Donald Trump amesema uondoke. Mimi nakuja tu kumueleza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwamba nimekataliwa.
nimeambiwa niondoke na wenyewe ndo wanaojua.
Labda yeye ndiye anaweza akaniambia, rafiki yake. Ndio urafiki sasa. Ndio hii ni jambo la kihistoria, ni kwamba kama singekuwa rafiki yake hatumi mtu. Na maneno ya huo ujumbe mimi niliyopewa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenda Marekani na Mexico, anamueleza rafiki yake huyo Balozi Wilson Masilingi, nimemteua mimi na muamini, mpokee kama ambavyo ungenipokea mimi na umpe kila msaada ambao ungenipa mimi kama ningekuja.
Ndio.
Ni heshima kubwa sana kwa wale ukitumwa umepewa heshima kubwa sana. Lakini katika mahusiano katika nchi mbili zenye mahusiano ya kidiplomasia, ishara yake ni hii.
Ndio.
Lakini ya pili ni kueleze ni mahusiano yaliyopo kati ya nchi na nchi. Sisi na Marekani tuna mashirikiano ya karibu ya kiulinzi, na nimpongeze Mheshimiwa Jenerali Venant Mabeyo.
Na karibu ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo Agosti 3 mwaka 2020 katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika serikali ya wanasa wafanyabiashara sugu watoroshaji madini nje, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Jina mgombea urais Chadema hadharani kesho, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mchujo CCM utakavyokuwa walioongoza kura, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika bilioni 52 za kusanywa mpakani miezi 6, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Marekani yasifu demokrasia nchini, habari hii utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JPM asema na wakubali sana wanawake, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzanite yatoroshwa kwenye magodoro, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika mtihani mgumu ACT Chadema, wajumbe hawa CCM kuchekecha wagombea, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Padre Katoliki afukuzwa kwa kutangaza nia ubunge CCM, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Joto la uteuzi lazidi kupanda, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. CWT yakumbuka machungu upandishaji madaraja, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Rais Magufuli ateta na balozi mpya Marekani, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na limeandika saa 48 za moto wagombea uraisi, vinara wa utoroshaji ulanguzi madidi wabainika, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika Magufuli asema nguvu ya mwanamke haipimiki, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Balozi wa Marekani asifu uimara wa Tanzania, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Moja kwa moja nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika JPM Samia wakoshwa hafla nguvu ya mabinti, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa Wa 3, waziri ashtukia vigogo 12 utoroshaji madini, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandika Dr. Mwinyi ahimiza misaada kwa wasiojiweza kiuchumi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika kwa Mwamnyeto, Yanga Sport yaipiga bao Simba. Hapa ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Wababe tena aise, imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo nifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba, endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea ndani ya Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.